Wewe yule mama kashakoma siku. Hiyo mimba apate wapi? Hii miaka 50, mama miaka 45 anakoma siku. Yule mama mimba anaipata wapi? Ah, tusidanganyane. Hawezi kupata mama. Huyu mayai yote yashakufa. Hiyo mimba apate wapi? Sio kweli. Na kama alimwambia kama ana mimba miezi miwili alimdanganya.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Ikumbuke kwamba 2021 kulikuwa na kapu ambayo ilisumbua sana katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ya umri mkubwa, Isaac Kitenge akiwa na umri wa miaka 21 na mama wa umri wa miaka 49. Walibahatika kufunga ndoa na maisha yalikuwa mazuri sana, lakini kwa sasa kuna sakata ambalo limeendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya mmoja kuonekana kwamba amefumaniwa. Nani hapa ambaye yeye alikuwa akishuhudia au yeye alikuwa akishuhudia maisha walikuwa wakiishi wale wapenda nao waliosumbua katika mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Hapo habari.
Kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya siku.
Nzuri sana, nashukuru Mungu.
Nadhani unafahamu wale wapenda nao ambao walisumbua sana katika mitandao ya kijamii wakifunga, wale pia waliobahatika kufunga ndoa, kijana na miaka 21 na mama akiwa na miaka 49.
Ja, nimeshuhudia.
Okay, baadhi ya watu wanataka kufahamu wewe kama jirani, hii ndoa yao ulionaje?
Ah, unajua yule mama ni mtu mzima sana. Na yule kijana ana miaka 21. Kumbuka miaka 21 bado ni umri mdogo sana kwa mtoto wa kiume. Lakini yule mama akajivika, akajibeba, akambeba. Maana kama alikuwa anambemenda. Kiukweli alikuwa anambemenda yule mtoto. Lakini mwisho wa siku yule mama akawa anamtesa sana. Isaiah alikuwa anamtesa, anaweza kaleta wanaume ndani, Isaiah yupo anaambiwa toka nje. So tulikuwa tumeshuhudia mengi. So mimi nimeona tu ni sawa walivyomvunja ndoa na Isaiah naye apate saizi yake jamani. Yule mama tayari ushaota hadi na imvi zote za juu, zote. Zote. Bado unataka kumtaka yule mtoto yule akakula kwa.
Na wewe una baadhi, kuna vitu ambavyo unawafahamu.
Isaiah kwanza, Isaiah bado kijana mdogo, na pili hana pesa. Na yule mama ana mahitaji mengi na ni makubwa. So yule mama alikuwa anatoka zamani, so alikuwa anamfanya kama udako. Unajua ile kama udako eh? Yaani Isaiah alikuwa kama udako. Yaani kwa hiyo alikuwa anamfanya vitu anavyojisikia. Sasa mwisho wa siku mtoto watu kachoka maskini, kachoka kubemendwa, kachoka kulala na mtu mama mtu mzima, miziwa miziwa. Akaamua tu afanyeje? Amwache.
Kwa mujibu wa hizi ni kwamba fumania mara tatu. Siku ya kwanza aliziona message kwamba walitoka kufanya kile kitendo ambacho si kizuri, na siku ya pili akaweza kumfumania Loji na akashuhudia kabisa kwamba mume wake mke wake ametoka kuchepuka, na mara tatu ndo akaweza kushuhudia kwenye gari pamoja na huyo mpenzi wake wakifanya vitu ambavyo si halali kabisa. Wewe kama jirani, kuna vitu gani ambavyo vilikukera kabisa au ulikuwa unashuhudia kitu kipi ambacho kikapelekea hadi hii ndoa ya siku ya leo kuvunjika?
Yule mama ni mdangaji.
Yule mama ni mdanganyi.
Yeah, yule baba ni mdangaji na alikuwa anambemenda yule Isaiah. Kiukweli mimi nilitafuta, nilisemaga natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 70, sio kweli. Siwezi kuishi na mwanamume miaka 20, siwezi kuishi na mwanamume wa miaka 21 wala 22 wala 23 mpaka 25. Angalau kidogo Isaiah angekuwa na miaka 26. Lakini mtoto wa miaka 21 ni bado ni mdogo sana. Umenielewa? So yule mama alikuwa anamtumia tu, alikuwa anamtumia, lakini mwisho wa siku alikuwa anafanya mambo mengine tofauti na makubaliano yeye na Isaiah. Unajua amefunga ndoa wale. Unajua amefunga ndoa?
Ndio.
Umenielewa? Sasa ndoa inatakiwa iheshimike. Sasa kitendo cha mama mtu mzima kama yule kumchukua mwanaume kumuingiza ndani inakuwa sio vizuri. Na isitoshe yule mama alikuwa anaonea wivu hadi mimi. Alikuwa anahisi kama mimi natoka na hizi. Yaani yule mama mimi namuonaga kama ana akili kidogo.
Kwa hiyo alikuwa anakuonea wivu kwamba Isaiah anatoka na jirani yake.
Yeah. Mtoto si mzuri.
Kitu gani ambacho huwa kinakufanya wewe kikamfanya yule mama akaona kwamba wewe labda unatembea na Isaiah?
Aidha mimi ni jirani yangu, tukipiga picha hivi maana naweza kaposti mama huku nyuma kinawaka. Mimi zile anakuja kuniambia nai kimewaka jana kisa nani umenipost. Sasa yule Haizi mimi namjua tangu yeye huyu mama hajaja katika maisha ya Haizi.
Wale wazazi wa Isaac Kitenge hawakutokea kwenye ile ndoa, na pia wazazi wa yule mama hawakutokea, bali tu ndugu jamaa na marafiki waliweza kutokea.
Ndoa ilikuwa ni ya namna gani?
Labda nikwambie, jana mamake IZ, babake IZ, tangu juzi jana kwao ni sherehe.
Wamefurahi baada ya kuachana.
Kwao ni sherehe, wamekunywa pombe, pilau limepikwa baada ya kuachana na yule mama. Mimi siamini. Unajua ile siamini. IZ, yule mtoto ni mdogo sana. Umenielewa? Hawezi kuja kutembea na mama kama yule. Mama 40 ngapi?
49 sasa hivi amesema na miaka 50.
Ha! Mwenzangu, ana wajukuu unajua yule mama. Ana wajukuu. Alafu umri wa wajukuu wake ni sawa na IZ. Mimi si kwamba alikuwa anatembea na mjukuu wake. So mimi nimeshukuru kiukweli
Umeshukuru kuachika.
sana na nimefurahi sana. Na ameninunia.
Amekununia jirani.
Ameninunia ndio. Kwa sababu tu nimefurahia. Sikufichi, mtaani ni sherehe na vigelegele. Kwa sababu jinsi alivyokuwa anamfanya yule mtoto, mtaani ni sherehe na vigelegele.
IZ alikuwa na umri sawa na yule mtoto wake wa yule mama. Yule mtoto wake kuna vitu gani ambavyo amevionyesha baada ya kwamba mama yake amemwacha mume wake?
Sio sawa. Yule IZ ni mjukuu wake jamani, Ni mjukuu. Mfano kama watu ambao wamewahi kuzaa. Ambao watu wamewahi kuzaa miaka hiyo, miaka 14 ana mtoto, miaka 15 ana mtoto. IZ ni mjukuu wake. Miaka 21 kwa miaka 50 jamani. Kuna miaka 29. Sasa umri wa miaka 29 huo ni mkubwa sana. So hata hivyo yule mtoto pia ana moyo. Mimi siwezi nikawa na mtoto mkubwa kama yule afu nikachukua mwanamke kama yule, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mama apunguze kudanga, mimi namshauri apunguze kudanga, atafute size ya mwanaume. Na nasikia anaenda kwenye waandishi wa habari anamchafua. Namwambia tunampa salama, atagombana na mimi. Maana mimi namjua IZ, tabia yake jinsi alivyo tangu uko mdogo.
Watu wanasema IZ alikuwa alipoingia kwa yule mama ni kwamba yule mama alikuwa na hela, ndio maana IZ akajikita ili aendelee kulelewa, si unajua tena maisha yaweze kwenda, lakini mwisho wa siku makubwa yamemkuta.
Yeah. Yeah. Makubwa sana amemkuta. Yaani hizi tamaa vijana nawaambia tamaa hizi. Umeona bibi naye na kisaluni chake wewe uje mimi naku sio uzingatie sharti na vigezo aise. Unajua kudili na mwanamke ambaye mwenye hela ni shida sana eh. Sasa sharti na vigezo uzingatie. Sasa kama kidogo ukipenya ndio kama yale mkuta hizi. I don't know, sijui imemkuta nini, lakini kwa macho ya nje tulikuwa tunaona kama yule mama alikuwa anamnyanyasa IZ. Yeah.
IZ anasema alikuwa na ujauzito, yule mama alikuwa na ujauzito wa miezi miwili wa yule.
Toba.
Sasa sijajua hapo wewe kama jirani.
Toba we mama, wewe. Yule mama kashakoma siku. Hiyo mimba apate wapi? Hii miaka 50, mama miaka 45 anakoma siku. Yule mama mimba anaipata wapi? Ah, tusidanganyane. Hawezi kupata mama, huyu mayai yote yashakufa. Hiyo mimba apate wapi? Sio kweli. Na kama alimwambia kama ana mimba miezi miwili alimdanganya.
Kwa hiyo IZ alidanganya.
Alidanganya. Au yule mama hawezi, tayari kashakoma siku. Na mwanamke kishakoma siku uweze kupata nini? Mtoto. So kwa hilo sikubaliani nalo.
Kwa nini aliamua kumdanganya IZ kwamba nina mimba ya miezi miwili? Je, kuna kitu gani ambacho wewe kama jirani ulikifahamu?
Yule mama anampenda sana IZ. Sema kwa sababu IZ hana pesa. Kwa hiyo anamfanya vile anavyojisikia yeye. Alete mwanaume, alete, kwa sababu ushamwona IZ ni mnyonge, hana pesa, atamvumilia. No, kuna muda kobe anainama, mwisho wa siku ananyanyuka, anakuwa anashindwa.
Kuna baadhi ya majirani walikuwa wanasema kwamba tofauti na wewe jirani, walikuwa wanasema kwamba ndoa ya IZ na yule mama wa miaka 50 ilikuwa ni ndoa ambayo ni ya pekee sana pale mtaani kwao. Hakuna ndoa yoyote ile ambayo iliwahi kufungwa. Kuna kitu gani cha tofauti mlikishuhudia kutoka kwao?
Ndoa ya kipekee kwa sababu wazazi wa IZ walikuwa hawajafika. Kwa hiyo tulikuwa tu majirani tu. Ya tukakusanyika pale, tulikuwa tunamng'onga yule mama hivyo. Lakini hamna mzazi wake wote. So yeye tu hata familia yake, wazazi wa familia, sio ndugu zake hawakuweza kufika.
Kwa hiyo ndio maana ikawa ya kipekee zaidi,
Ya kipekee sasa ndio mnafunga tu wenyewe ndugu, hamna. Si harusi ya kipekee.
na wazazi hawakuibariki kabisa.
Yaani nakwambiaje sherehe huko alipo. Wapo huko vijijini ni sherehe.
Wazazi wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyefunzwa na mamaye huvunjika guu. Huenda hili limemkuta IZ Kitenge.
Yeah, IZ mimi siwezi kuongea sana kwa sababu IZ bado ni kijana mdogo na yupo katika mahangaiko ya kutafuta pesa.
Umeelewa? Hata mimi hapa nishakutana na mume mzee kabisa. Nimesha kudate mwanamume kiwete kabisa miguu hapa. Lakini alikuwa na nini? Ana pesa.
Alikuwa na pesa.
Alikuwa mwenyekiti wa vilema. Yaani kilema kiko hapa. Umeelewa? Lakini unaenda kulala naye. Utafanyaje? Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni binadamu. Kwa sababu ukilema, hata leo mimi naweza kuwa kilema. Umenielewa? Hata yani ipo hivyo kwa sababu unasemaga ile I don't know sio alizaliwa hivyo, lakini kutokana na maisha sisi wenyewe tunaishi na wanaume vibabu, vibogoyo, lakini kwa sababu ya nini? Hela. So IZ alikuwa katika mchakato wa kutafuta maisha. Lakini sehemu alipoingia ilikuwa sio sahihi.
Alikosea.
Alikosea sana. Yule mama kiburi. Yule mama yule. Ah, yule mama kiburi tu yake. Mama ni kiburi yule. Mama yule ni kiburi jamani. Mama anaweza kaongea tu hapo akastaki. Yaani staki, yani kama vile anaongozwa na mashetani. Anaweza kama umo staki. Yaani kashafika eneo akupenda staki. Anapenda muda wote kubembelezwa bembelezwa. Wewe maisha haya nani kubembeleze? Tunatafuta pesa.
Anasema IZ alikuwa ni mmoja wapo watu ambao alitokea sana kumpenda, kwa mujibu wa yule mama. Alitokea sana kumpenda, ndio maana akamchagua IZ, licha ya kwamba ana umri mdogo, lakini penzi lake kwake lilikuwa limekufa.
Sasa kama penzi lilikufa, kwa nini ametea wanaume wengine ndani? Kwa nini akutane wana kiss kwenye magari? Kwa hivyo, kwa nini akute message? Kama kweli umempenda mtu.
Haliziki na IZ.
Hailiziki. Na au kama analizika basi huko pembeni anafuata pesa, na maana zile biashara zake za fundi cherehani zilikuwa hazimtoshi. Sasa mimi nampa taarifa tu yule mama. Asimzungumzie tena IZ. Akitaka kupambana apambane na mkubwa mwenzie.
Pambane na wewe.
Apambane na mkubwa mwenzie.
Kwa nini apambane na wewe?
Mimi ndo mkubwa mwenzie. Yule mtoto IZ hapaswi kuteseka. Wewe mwanamke kile kisharobalo kile. Ki handsome boy kiasi kinapambana. So hapaswi, yani asije kumchafua na anasikia anafanya habari. Sio anaongea na waandishi wa habari, apambane na mimi bibi naye. Mkubwa mwenzie. Yeah. Tupo wote huko. Akiweza tuliangushe tu, wala haina shida.
Jirani huyo jamani.
Yeah, jirani ndio.
Au na wewe unamtaka IZ?
Aka simtaki IZ ila tu sipendi anavyofanywa IZ.
Jirani unamuonea huruma.
Yes.